Alinipigia simu kuniambia, akaniletea picha ya moto unavyowaka. Mbunge akaniambia leo nilikuwa na shughuli pale kijijini pale na madaktari wa meno, basi nikaona nipite hapa nione tu niwapeni pole. Lakini tuna bahati ya kuwa na mkuu wa mkoa amewaelezeni wanavyolitambua tatizo, wanavyojali na walivyojipanga kuwapunguzia machungu, lakini kuwawezesha pia muweze kusoma. Kwa mimi sina zaidi. Nimesikitika tu kwamba bweni limeungua. Nilipokuwa mbunge toka 1990 mpaka 2005, moja ya shughuli tuliyofanya sana ni ujenzi wa shule za sekondari. Tulianza kwa Lugoba, iliyokuwa middle school ya Lugoba, yale yaliyokuwa mabweni yetu ndio tukaanza nayo kufanya kuwa ndio madarasa. Tukapata Lugoba Secondary School. Tukaenda Kikaro, yaliyokuwa mabweni tukaanzia pale sekondari ya Kikaro. Tukachukua mabweni yaliyokuwa Mandela Middle School tukafanya kuwa shule ya sekondari ya wasichana, lakini tukaanza kujenga. Shule ya kwanza kujenga ni hii hapa ya Kiwango. Nimetafuta mimi saruji, nimefyatua matofali, vijana wakaja kujenga kambi. Mmoja wa vijana wakati Ramadhani Maneno, mwenyekiti wa vijana wa mkoa, tumejenga kambi, tukaanza kujenga sekondari ikaanza. Nikamuomba mzee mmoja anaitwa Sabodo akatujengea hostel ya wasichana. Ya kwanza hiyo inaye ikaja ikaungua. Maana hii mara ya pili hapa bweni linaungua tena la wasichana. Huko wanaume hakuungui, lakini sisemi kwamba na huko nako kuungue, hapana. Ila hii ni mara ya pili. Hata pale Lugoba nilikuwa nimemwomba Subasha akatujengea hostel ya wasichana, naye ikawaka moto pia. Lakini hayo ni mengine. Kwa hiyo nimefurahi sana shule hii ilipoanza. Tukajenga nyumba za walimu hapo mbili. Tukaanza, shule imeanza, imeendelea kuwepo. Kwa niliposikia kwamba bweni ile tayari limeungua lingine tena, nikasikitika sana. Lakini ndio ajali imekushatokea. Kilichotokea kimekushatokea. Nimeuliza sasa hawa wasichana wanalala wapi? Wamesema kwa Kiingereza wanasema wameimprovise. Improvisation of one of the classrooms inageuzwa kuwa bweni kwa sasa, na wamejitahidi kutafuta vifaa vya kuwawezesha kulala, huduma mbalimbali zinazohitajika. Kazi iliyokuwepo sasa ni yaliyopita tugange, na kazi iliyopo kujenga bweni lingine.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna Bonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyutu Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyutu Link Tanzania, timiza ndoto zako.